Nimeona picha na press release ya waziri na wajumbe wengine wa Tanzania ambao wamemtembelea Baba Mtakatifu huko Vatican kuelezea kilichotokea Tanzania na lakini kuomba maombi pia. Wanasema serikali inataka kurudisha trust, inataka kurudisha kuleta reconciliation. Mambo mengi, press release ni ndefu, lakini hivyo vitu viwili vimenigusa zaidi. Baba Mtakatifu amekubali kutuombea. Tunashukuru, tutapokea maombi. Lakini labda kwa serikali, labda kwa watawala, tuseme wazi tu kwamba maombi pekee hayatoshi, na si kwa sababu nadogosha umuhimu au nafasi ya maombi. Tena nazungumza kama former pastor and missionary, na I understand umuhimu wa maombi na nafasi yake, lakini kama kweli tunataka kurudisha trust, kama kweli tunataka kuleta reconciliation, njia zake, the steps are very clear, na bahati mbaya hakuna ujanja ujanja. If we really want to achieve that, mamlaka lazima ziombe radhi, ziombe msamaha wa wazi na wa dhati kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio walikosewa, wananchi ndio walipigwa, wananchi ndio waliumizwa, wananchi ndio waliuawa, wao ndio walitendewa. Lazima pawepo na high level msamaha, radhi. Kuna wananchi ambao hawajapewa bado miili ya ndugu zao kuwazika, haijapatikana. Warudishiwe miili yao, wazike, wawastiri ndugu zao kwa namna inayopaswa. Perpetrators lazima wawajibishwe. Kama bado wako serikalini, waachie hizo nafasi. Wakishaachia wapelekwe mahakamani. Wale wote waliohusika, pull the trigger, wote wanatakiwa kuwajibishwa, wapelekwe mahakamani, wahukumiwe inavyostahili. Kama tulikuwa na uwezo wa kukusanya watoto zaidi ya 2,000 tukawaweka magerezani kwa kesi za ajabu kabisa, we can do that kwa security officers walio pull the trigger wakaua watu. Kama tuliweza kuwakusanya watoto wote hao nchi nzima na kuwapeleka, tulikuwa na uwezo wa kuwapata mmoja mmoja, tunaweza kuwapata wahusika wote na tukawapeleka mahakamani, wakashtakiwa, wakahukumiwa. The process, the steps za kurudisha trust, za kuleta reconciliation ziko very clear. Tunaweza tukafanya vitu vingine vyote, tukazunguka zunguka, tukacheza cheza, tukafanya hichi, tukaweka hivi. We will never achieve that, I don't know, trust or reconciliation kwa maigizo maigizo. No, we will not. There's no shortcut to that. Lazima tufate steps na hasa uwajibikaji. Hapo ndipo tutaleta reconciliation. Hapo ndipo tunaweza kuanza kurudisha trust kati ya wananchi na watawala.